Habari gani mwanafamilia wa Together Online, nukta mtandao kwa zote kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Mange Kimambi. Baada ya Diamond kuwa amemwita ni mzee, dada watu wamemind kweli kweli, amechukia kweli kweli, ameamua kuchukua ile screenshot ya ujumbe ambao ameandika Diamond na picha ambayo ameposti Diamond ya Zuchu pale kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story akimwambia kwamba niachie mimi ni dili na hawa wazee. Wewe Zuchu ni mtoto mdogo, ni mzuri, uko sexy, lakini pia ni tajiri, una mapesa. Hawa watu ambao wamekosa maisha, niachie mimi nitadili nao ipasavyo. Kwa Mange Kimambi kiukweli amejisikia vibaya sana, ikabidi aje andike ujumbe mrefu kweli kweli hapa kwenye page yake ya Instagram akimchamba Diamond. Unaambiwa vita hii itaenda hata wiki nzima. Yaani mambo yamezidi yani ni kuhama tu location. Kama ulikuwa sehemu fulani ni kubadilisha direction, ni kubadilisha tu tune, unabadilisha station, unabadilisha vituo vyote. Mambo leo ni moto kweli kweli. Sasa ujumbe wa Diamond unasema kwamba wewe ni mzuri, you are cute, young, sexy, rich and famous. Anasema kwamba mwenye kupendwa na watu hadi serikali, hawa wazee wasamee bure tu, ujana wao waliuchezea. Hivyo njia pekee ya wao kupata warau chakula kwa sasa ni kupitia kuwachafua wengine kwa uongo. Kwa uongo. Hawa niachie mimi niendelee kudili nao kwa maendeleo. Wewe jukumu lako ni kuenjoy kama malikia, kuimba na kula good time, yani kifupi kutumia hela za Diamond ujisikiavyo. Akaweka emoji ya maua. Sasa baada ya kusema hivyo, Mange Kimambi ikabidi aje ashushe tena waraka wa Mange Kimambi. Huu sio waraka wa Yohana, huu ni waraka wa Mange Kimambi. Akasemaje? Huyu teja naye anamuita nani mzee? Huyu teja anamuita nani mzee? Kuna uzee siku hizi. Mama yako yule pale mpaka leo hii bado anachezea nani za wanaume. Mama yako mdogo, mamake na Lom Jones na uzee wake katoka kuolewa juzi, naye anachezea tu nani za wanaume saa hizi, alafu eti wazee. Nyoo, hiyo caption yako labda iwaboe wanawake zako, sio mimi ninayekujua mpaka saizi ya maumbile yako au ya ume wako. Uume wako wenyewe ni mrefu ila mwembamba, unachoma kama sindano. Hao mademu zako wanakufuatia tu maarufu, wanakufuatia fame tu, ila kwenye tendo huna maajabu yoyote. Jamani, kabla hamjauliza nimejuaje kama ana uume mrefu, najua because kashalala na wadogo zangu wengi sana wa kutosha tu. Ana kichululu kirefu chembamba, unasikia kuchomwa kama ana sindano kwenye kizazi. Hana maajabu yoyote, na vile siku hizi anabuya unga kama kichaa, ndo shida inazidi kuwa kubwa. Wewe unachomshindia Harmonize ni umaarufu tu, ila kwenye maumbile ya kiume, kwenye uume, Harmonize anakutoa knockout bila bila. Mwanamke akienda kulala na Harmonize inabidi awe amekula ameshiba, maana shughuli ni nzito, na baada ya hapo feni inamhusu. Wewe sasa, mwanamke anachezea sindano za kizazi basi, anachezea sindano za kizazi basi. Basi hapo Kizuchu kimesoma hiyo status, kimekimbilia jikoni kupika bajia, chupi yote imeloa, akiolewi kina kazi ya kuwekewa status na kuletewa magono pamoja na UTI sugu kila siku. Kameishia kukwaa gonjwa kuu. Anachokipata ni status za Insta story, sio kwamba akaishia kukwaa gonjwa kuu, anachopata ni status za Insta story, sio hata posti ya profile. Yaani maskini wa Mungu akacheka kwelikweli Mange Kimambi. Kwa hiyo anakuambia kwamba Zuchu baada ya kuona Diamond kaandika ujumbe, basi amecheka kwelikweli, amekimbilia jikoni kwenda kupiga bajia, lakini pia nguo yake ya ndani, chupi yake imeloa sasa hivi kwa sababu ya furaha kwelikweli. Na anasemaje? Ameishia kupata gonjwa kuu, kaishia kupata gonjwa kuu, manake gonjwa kuu si ni maambukizi. Sasa hapa manake Diamond Na Zuchu amewaka au sijaelewa jamani. Lakini ndio kaicho kiandika dada wa taifa Mange Kimambi kwenda kwa Zuchu na Diamond Platnumz. Wasa kwamba nasemaje leo mambo ni moto. Nilishtuka nikajiuliza hiyo sindano umejuaje? Huyu hapa ni Mobeto tu, okay. Wanasema kwamba jamani, nalijua hivyo jamani, naijua hiyo eti ana visindano virefu. Wasema tukiwa wafupi tukiwa warefu shida tunayoambiwa, tunachoma kama sindano jamani. Mimi hata sielewi. Mungu wangu baba wa mbinguni, jamani wanawake wanazidi kudhalilika na kudhalilishana kwenye mtandao. Diamond pia naye anaenda kudhalilika kuingilia hii vita. Bora angekaa tu kimya. Wasema Mange, mimi niliwaambia wasikuchokoze hawakusikia. We wape tu, ila leo mstukeseshe tafadhali jamani, tunataka tupumzike mapema leo, mchambane mapema ili tuwahi kuamka twende kazini, maana jana tulilala muda umeenda kwelikweli. Wasema kwa Hamisa Zari Wema sijui Tanasha walikuwa wanalilia kuchomwa sindano, walikuwa wanaumia wala hakuna chochote ambacho walikuwa wanakipata. Yani kwa kweli Mange, huyo ndio Mtanzania aliamua kuishi maisha yake ya kigaidi. Sasa Mange Kimambi ameamua kutoa siri zote za mastaa wa Tanzania mpaka wanajuta kumjua. Namalizia kunywa chai na nyanya hapa, hela ya kula nimenunua. Anakunywa chai na nyanya, hela ya kula amenunua bando. Damange, uwe unawahi kuamka basi mabando yenyewe ya mkopo jamani. Jitahidi uwe unawahi kuamka mapema utuletee taarifa hizi haraka, maana sisi wengine hatuna pesa za kujikimu, yani tunaishi kwa kuungaunga haya maisha yenyewe magumu. Nasema shida ya wanawake wembamba huwa wana midomo sana kinoma, halafu hamna kitu, maana hata wao wana mashimo marefu kama mabomba ya kupitishia maji. Tunaamua tu kuwavumilia, lakini sasa nashangaa huyu Mange Kimambi anakuja kuwachamba kina Diamond Platnumz kwa kuwa eti wana mashine ndefu kama sindano. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sio sio kama namba yako ya kwanza kabisa kutembea channel pendwa Together Online. Basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na kupata zote sisi tunapita nazo kila wakati kwa baadaye na Mola akijali kwa taarifa na updates za kila siku. Chao.